Temple, I mark this with a lot of humility. Blessed Virgin Mary was the first one to speak, and she asks Jesus, "Son, why did you do this to us? Your father and I have been looking for you in pain." Look at that statement. It is the Blessed Virgin Mary who speaks, and I must, like any other mother, she was not happy. Like any other mother, Blessed Virgin Mary, I presume she was not happy because she is speaking on behalf of the family, on behalf of Joseph, and on behalf of the kinsmen. What has happened? And remember, this child at her birth, people wanted to get rid of him. Now he's at 12. He's nowhere to be seen. It must have tormented her, like the prophecy of Simeon, that a sword will pierce her heart. Now, Joseph is quiet. Joseph is silent. And during the time of the year of St. Joseph, we talked about the father in the shadows. And we want to conclude with the statement that Jesus responded to them, "Why were you looking for me? Didn't you know that I have to be in my father's house?" What did that statement mean to Blessed Virgin Mary? What did that statement mean especially to Joseph? And not watering the text down. If a child is found in another man's house, and the child responds, "Why are you looking for me? Didn't you know that I have to be in my father's house?" How would that have meant to the father of that child? And Joseph again is silent. Like the secret in the first reading of according to Matthew, he is quiet now. There is a lot of silence in secret. This is what we want to celebrate Joseph for in the new evangelization for active participation in Christian life. And when we gather together on 16th of March, we shall hear this from the mouth of our shepherds. We shall listen to our shepherds talking to us about the following the model of St. Joseph. So for this we say, good family, good church, good society. Be a good Christian.
Well, thank you so much, Joshua, for putting it very, very correctly and true to the hearts of the people. May God bless you for that. And the entire CMA office.
Thank you. Thank you so much.
Well, that has been the Fishers of Men segment, and today we were focusing on the theme for this year, the Archdiocese of Nairobi theme, New Evangelization as a way of our participation in Christian life. It's already 3 minutes past 9. We're getting ready for the morning catechesis with our priest director, Reverend Father George. Tuned in from Witeithie, say hi to our own Mr. Joshua from St. John Githiga. I love how he's telling us Christians the bitter truth or the bitter pill. Mbarikiweni sana. Thank you so much. Kairitu Gashiro, Terence Membrane, asante sana. Justin Mirige from Mombasa, karibu sana. Kennedy Amati akiwa Utawala. Aha, tumsifu Yesu Kristo. Thanks Mwalimu Joshua for the teaching. Saduma George akiwa Guadalupe. Amina. Thank you so much. May God bless you. All right, 4 minutes past 9 o'clock, getting ready for the morning catechesis.
Kikundi cha wanaume wa Katoliki almaarufu CMA wanatualika katika kipindi wanachoongoza siku zote za Alhamisi saa 2 asubuhi wanapoendeleza uinjilishaji. Ni ndani ya Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la
Ave Maria, power to you. Lakini hata sasa nirudieni mimi kwa moyo yenu yote. Kibao cha wana Nyang'ombe ama Chang'ombe, sio Nyang'ombe bali ni Chang'ombe Catholic Singers. Baada ya muda mfupi tutaungana naye Padre Mkurugenzi, Padre George, kwenye awamu ya Catechism asubuhi, na tuko hapa upande mwingine wa studio. Tuko live kwenye ukurasa wetu wa Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi. Niite the Marian Subanis. Unatupata ukiwa wapi? Situmkaribishe Padre Mkurugenzi. 23405 ikiwa ni nambari ya rafa, na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Asante sana Agnes Nzula anasema niko ndani. Karibu sana Padre George. Tumsifu Yesu Kristu Banis. Nashukuru Mungu kwa kipaji cha uhai. Vile vile namshukuru kwa familia yangu kwanza, vile mrengo wangu anaingia. Aingie Kinya anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa leo, anaingia 13 years. Teenage old. Natakia na Maria wote siku njema yenye baraka. Jacqueline Mato from St. Josephine Bakita Kitengela. Karibu sana. Happy birthday to her. Happy birthday to the angel. Anaitwa Angie Kinya anaposherehekea siku ya kuzaliwa. Na MC vile vile tunasherehekea pamoja na nyinyi. Karibu sana, naona watu wa Kitengela. Okay, good morning. Nashukuru Mungu kwa siku mpya, nawatakia na Radio Maria pamoja na watangazaji wake siku njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Namtakia Emily Kwamboka kutoka St. Bakita siku njema, bila kusahau Dennis Kiru. Esther kutoka Kitengela, naomba kibao asingekuwepo maskini hatungemjua tajiri, yani mizani ya maisha. Huyu anamchokoza nani? Anamchokoza Njeri Jeff. Huyu anaitwa Esther akiwa Kitengela. Kina nani wako ndani? Tuingie. Karibu sana Esther ama Nyota. Shukrani sana. Shikondere yuko ndani. Winnie Mwema nimemwona pale. Rafael Mutavi karibu sana. Saduma George. Okay, who did that wonderful presentation? New Evangelization, please share the link. Good morning to you. Nani hapa? Okay, Gashingiri Kenyatta. I will actually do the same. I will actually share the link for you. It is available also on our Facebook page. That was done by the CMA Coordinator, Diocese of Nairobi, none other than Mr. Joshua Njoroge. Kina nani wako hapa? Tunawatambua tu. Tukijiandaa baadaye ya muda mfupi tuungane naye Padre Mkurugenzi, Padre George. Bado niko tuned in. Karibu sana Father George. Tumemgoja sana. Nani huyo ananichokoza? Situchezee mizani basi. Njeri Jeff yuko hapa. Good morning, Mary Help of Christian Dondo Parish, niko tuned in. Niite Suzy. Alright, karibu sana. Tuned in from Embakasi South. Thanks for the good lesson. Karibu sana. 042 mwisho. God is good all the time and thank God for another new day. I wish all Marians a good day. Judith Alanda akiwa Ruiru. Aha, ni Margaret Kairo, niko ndani. Namngojea Padre George. Yuko hapa na sisi, hajaenda mbali after short while. Na bila shaka upande mwingine namuona Nyota wa Malaa, ukipenda umwite Esther wa Malaa, anasema yuko ndani. Bila kupoteza muda basi ni wakati wa kuungana naye Padre Mkurugenzi, Padre George, kwenye kipindi cha Catechism asubuhi, ili tuweze kukuza imani yetu. Jambo Padre.
Asijambo Bwana Gode, hujambo?
Si jambo.
Endeleaje?
Tunaendelea vizuri.
The Marian nao inakupeleka vipi?
Yote kwa neema ya Mungu.
Hakika hakika. Lakini unajua sio hii peke yake iliyo Marian Hour. Wakati wote ule katika Radio Maria ni sala Mama Maria, si ndio hiyo?
Naam, ukweli.
Mwombezi wa kipekee sana na msaada wa Radio Maria na wasikilizaji wote, sasa Wakristo wote.
Naam. Naam. Kweli. Sisi wote ni wana Maria. Naam.
Hakika hakika. Unajua hili jambo hatalifai kujadili, yani halifai kulijadili kwa vyovyote vile. Kwa sababu iwapo Mungu alimwona mstahilifu wakati alitaka kuchukua mwili kama wetu, mbona sisi tuulize swali lolote? Tafaa kuwa watiifu. Unajua leo tunakumbushwa, na mlisikilize neno langu, msifanye migumu mioyo yenu.
Mioyo yenu.
Sasa mengine sio maneno, mengine ni matendo.
Matendo.
Kwa basi amemteua yeye kwa nafasi ya muhimu sana. Inamaanisha kwamba ni wa muhimu sana katika historia ya wokovu. Na mimi na wewe kwa sababu tutautafuta huu wokovu, basi si lazima tuombe msaada wake.
Ukweli.
Maanake uliweza kumpokea Kristo kabla ya mwingine yote yule. Basi na sisi tutampokea vipi? Ukamlea, uko naye mpaka pale kwa msalaba.
Naam.
Yaani uko na yeye katika machungu, katika magumu, katika wakati mpaka anakuwa very popular, karibu amfanye mfalme, unakumbuka?
Naam.
Alitaka anaandamana kila mahali.
Ameandamana na yeye kila sehemu.
Mpaka wakati wa ufufuko ndio huyo sasa. Lakini si akashirikishwa upya wa Kristo mfufuka mwenye sasa. Si mimi nitakayeenda kuwafundisha watu wangu, bali ni nyinyi nitakapojigawa kwenu muweze kuendeleza hasa kwa ajili ya kanisa. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni sana katika tafakari ya leo ama katika mafundisho ya leo. Naomba kidogo kwa a little bit informal. Unajua kuna ile darasa ya mwalimu anaketi pale ndio ana exchange kidogo kidogo na wanafunzi. Si yule wa kuambia kila kitu anaandika kwa chaki, you know, the blackboard, alafu anasoma. Hapana, leo tukiwa little bit informal.
Inform.
Hapa tunauliza maswali. Kwa mfano, kabla tujaanza na sala, ningetaka msikilizaji unayetufuata pale kwa redio, kwa Facebook page, ulizie which came first, Pentecost or Lent? Ni gani ilianzia?
Swali kwako mpenzi msikilizaji.
Which came first, Pentecost or Lent?
Manake leo mimi si msikilizaji.
Si ndio hivyo sasa. Wale si msikilizaji leo. Ni mwelekezi wa wasikilizaji. Sawa basi, upendo wa Mungu, karibuni basi tuweze kukaribisha Mungu Mwenyezi, hasa neema yake. Ndiyo tafakari yetu ya leo iweze kutuimarisha katika imani yetu tunapoanza. Kwa njia kipekee sana wakaribisha tusali kwa pamoja sala ambayo tulitungiwa naye Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa Radio Maria. Atasema kwa Kizungu, In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mary, guide us in our major decisions and give us strength in times of trial, so that we may, with humble courage, follow the hidden ways of heaven, keeping faith with God and mankind, so that we can bring the joyful message of Christ, the Savior, to the hearts and minds of all. Mary, guiding star of evangelization, be with us. Be with Radio Maria as guide and be its protector. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit,
as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Kwa hivyo basi, wapendwa wasikilizaji, karibuni tuendelee na tafakari ya leo. Na kuna swali tumeuliza, ni ipi ambayo ilianzia? Je, ni Kwaresma ama ni Pentecoste? Lakini sasa itakuwa vizuri tuulizane Pentecoste ni nini na Kwaresma ni nini? Kwa sababu sitaki kujibu hilo swali, basi sitajibu ama sitaelezea Pentecoste ni nini, maana wakati wake ukija tutaweza kuelezea. Juzi nimetaja hapa nikasema kwamba hili neno Lent wakati mwingine halina uhusiano na ama halielezei vizuri sana kama vile tunatumia neno Kwaresma ambayo tunatumia hata kwa Kiswahili. Of course it's quadragesima in Latin, of course.
Quadragesima.
40th day. So wenye wanafuatilia vizuri wanajua ni kwa nini nimelinganisha 40th day na Pentecost. Sitajibu kwa sababu sitaki kupeana leakage. Lakini sasa na hizi siku 40, hata ingawa tunatumia hili neno Lent, sasa hii hatuna misimu hapa kwetu. Sisi hatuna mambo ya spring, sijui mambo ya winter, sijui mambo ya kwetu tuko tu.
Autumn.
Sisi tumebarikiwa tu na Mungu na majira ambayo wakati mwingine hatayafanana. Wakati wa mvua, wakati ni wa jua, lakini bado kuna mvua kidogo, kuna jua kidogo. So sisi tumebarikiwa. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na nini sana. Kwa hivyo naomba tufuatilie ama tutumie hili neno quadragesima as it is about the 40th day. Maanake inao umuhimu wa kipekee sana. Tukitambua kwamba haikuanzia moja kwa moja pamoja na kanisa. Imechukua muda kuchukua mkondo uliopo kwa sasa. Lakini ina maana ya kipekee sana kwa sababu kunalo swali ambalo Wakristo ama Waliopokea neno la Mungu hasa kutoka kwa mitume walikuwa wanauliza, tufanye aje na sisi ndio tunufaike, na tufanye aje na sisi ndio tuokoke? Na ile swali hapa mpaka leo hii basi tufaa kuliuliza, tufanye aje ndio tuokoke? Na ndio tuweze kuokoka inamaanisha nini? Lazima tuelewe sababu ya kifo, lazima tuelewe sababu ya ufufuko, lazima tuelewe dhamana ya ufufuko. Na tutaelewa vipi? Yeye mwenyewe Kristo, hata ingawa alifanya evangelization ama alihubiri kwa maneno na matendo kwa kadri ya miaka mingapi?
Mitatu hivi.
Kadri ya miaka 3 hivi. Sasa yake inakuwa ni kama is, how do I put it? Ni kama an instant of his life, eh? Haijalishi alihubiri jana, alafu na mwaka mzima akahubiri the next day. It's like a face, just a simple act ambayo inakuja kuculminatiwa in his death, later of course resurrection, yeah? But along the way, kumbuka alikuwa anakumbusha nyakati nyingi kwamba maisha yake sio maisha ya kifalme ya mtu kukaa pale kwa kasri lake na kutukuzwa. Unaona mambo ambayo inakutana magumu magumu. Ndio basi wainjilisti wanatuambia hivi kwamba alikuwepo sawa, lakini alipobatizwa punde tu alienda wapi?
Jangwani.
Jangwani. Alienda kwa nini? Alienda kutafuta nini huko? How did he go? What made him go? Kulingana na wainjilisti. Unaposoma maandiko matakatifu inasemaje? Biblia inasemaje? Akapelekwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Naam.
Aha. Inamaanisha kwamba hakuwa na hiari ya mwenye kwenda. Hangeenda kwa hiari.
Nadhani angeenda tu.
Angeenda tu.
Lakini
Unajua hasa huwezi tenganisha matendo ya Kristo na matendo ya Roho Mtakatifu. Maanake huyu ni Mungu, sio?
huyo ni Mungu.
Kwa hivyo sasa safari yetu hii ya Kwarejesma inaanzia hapo kwamba alipelekwa na Roho Mtakatifu jangwani.
Na Roho Mtakatifu jangwani.
Kwa hivyo kidogo, kwa sababu ni mwanadamu, kwa sababu achukua umbo la ama achukua hali yetu ya kimwanadamu, he's taken our human nature. Basi huyu human nature, huyu mwanadamu ndiye huyu mwenye kupelekwa. Maanake Jesus is God, then of course and the Holy Spirit wako kitu kimoja. Kwa hivyo hamna yule anapelekwa na mwingine, wako kitu kimoja.
Kimoja.
Lakini kwa sababu ni sisi, anataka kutufundisha. Yani anatushirikisha ule ujangwani ama ile hali yake kuwa jangwani, kwamba ameweza kujivua mengine yote yanayomzunguka.
Naam.
Kwa sababu kule jangwani tunajua changamoto zilizoko kule. Kasema ni joto, kuna ile sala wakati wa msalaba tunasema unakumbana na baridi, unakumbana na joto. So mchana ni joto, usiku ni baridi.
Baridi.
Maji hamna, chakula hamna. Lakini katika sasa ile hali ya kupungukiwa, unaona? Katika sasa ile hali ya kupungukiwa vile, ndio basi unakuwa na muda wewe mtu mwanadamu binafsi wa kujirudi na kujichunguza kwa njia timilifu zaidi. Kwa sababu katika wakati mwingi ile tunasahau ni kwa sababu tumetosheka. Sijui kama umewahi notice. Ukiamka asubuhi, hujachelewa kuamka, umeamka vizuri. Maji hata iko, stima iko. Wakati mwingine nasema mimi ni mtu mwenye bidii.
Ndio mazoea.
Kwa mfano, si ndio hivyo, mimi mtu mwenye bidii. Najua kuchagua, hata nichagua bomba ama company yenye ina maji kila wakati na stima haipotei. Lakini unapoamka siku unapata God, yani hakuna stima leo. Imekuwa yani Mungu umetusahau. Sasa Mungu anakujia tu punde unapokuwa na upungufu kama mwanadamu, unamkumbuka Mungu. Unaona? Kwa hivyo ile hali yake ya kuwa kule jangwani ni ya kutusaidia, ama tunaposali ama tunaposoma kuhusu kule kuwa jangwani kwake, inatukumbusha upungufu wetu na udhaifu wetu ambako twatakiwa tutegemee Mungu kwa zaidi.
Zaidi.
Unaona? Kwa hivyo hizi siku zetu 40 zafaa kutusaidia kwa hiyo njia. Tujifundishe kumtegemea Mungu zaidi. Lakini iwapo tunamtegemea inamaanisha lazima tukuwe na uhusiano na yeye. Lakini tutakuwaje na uhusiano na yeye? Yeye ni Mungu, sisi ni wanadamu. Lazima tuweze kuwasiliana na yeye.
Naam.
Tumwelezee naye atuelezee.
Naam.
Lakini shida huwa ni hii. Conversation yetu ama majadiliano yetu na Mungu wakati mwingi huwa ni one way. Sisi ndio tunaambia Mungu saa zote. We are very hard to listen.
Njia moja tu. Naam.
Sasa ni kumwambia tu Mungu, Mungu nifanyie kile, Mungu nifanyie hiki. Lakini wakati wetu wa kutulia tu hivi na kusikiliza, kuuliza Mungu, unanena yapi na mimi, huwa ni mchache sana. Na wakati wa Kwaresma, tunapoongea kuhusu sala, sio tu ile sala ambayo unaitamka kwa kinywa chako. Hapana. Ni hata ule wakati unakuwa na wakati mtulivu, umenyamaa tu, umetafakari. Na jambo moja ya kutafakari vizuri sana ni hii sala ya njia ya msalaba. Unajua wengine wetu na wengi wetu haswa huwa tunafikiria kwamba njia ya msalaba twafaa tu kuisali wakati wa Kwaresma.
Naam.
Lakini je, twakumbushwa kuhusu ukombozi wetu wakati wa Kwaresma peke yake?
Hapana.
Kuanzia Novemba tunapoanza mwaka Advent mpaka Novemba tunapohitimisha mwaka Christ the King, njia ya msalaba inasi. Manake ni tendo la Kristo Hata ingawa latimilika sawa katika msalaba, kifo of course na hatimaye ufufuko, lakini hiyo safari ambayo anayoienda inasi kila wakati. Kwa hivyo njia moja ya kuweza kuketi na kutulia na kusikiliza ni kuwa na tafakari ya njia ya msalaba kwa njia timilifu zaidi. Kwa hivyo wakati huu wa Kwaresma ni muhimu sana kushiriki njia hii ya msalaba. Na hii ya msalaba tusichukuliwe wakati mwingi tutapata kwa sababu ya muda, tumekuwa in a busy situation. St. John Paul alikuwa anasema vizuri sana, wakati mwingine hata hatuna wakati wetu sisi wenyewe, kwa sababu ulimwengu tunaoishi uko mbioni kila wakati. Kwa hivyo nasi twajipata shughuli za kila siku, makelele ya kila namna tuzunguka kila mahali. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kutulia, kusikiliza. Lakini sasa ukiwa na huu wakati wa njia ya msalaba ni vizuri. Hata ingawa kuna ile sala ambayo imeandikwa pale, kuna maandiko ambayo inawana labda na kituo cha nne. Kinasemaje kituo cha nne? Kituo cha nne kinasemaje juu ya msalaba? Yesu anakutana na mamaye. Unaona? Unajua sasa lazima utaje mama bwana. Hii ni Radio Maria. Mama lazima akuwe kila katika kila unaona? Sasa ndio hivyo, unaona?
Alipo mama mwanawe yupo.
Sasa anapokutana na mamaye, kuna ile swali ambayo tunasikia mamake aliona huruma, mamake sijui aliona huzuni, mambo kama hayo. Lakini wewe unafaa kujiweka katika hali ya Mama Maria wakati kama huo. Unapofika hapo kituo cha nne, jiuliza, kama ningekuwa Mama Maria, huyu ni mwanangu anateseka hivi, mimi namjua, na mimi ingekuwa sio kule kumtetea. Wajua mama wanatetea watoto wao, hata kama ni mwizi, ama ni muovu, ama ni mlaghai. Sasa huyu Maria sio kutetea mwanawe kwa sababu ni mtoto wake, lakini hakika hata wengine tu wanajua, akawalisha, akawanywesha, akawaponya, akafanyia mambo mengi sana. Hata wanajua huyu ni mtoto mzuri. Lakini ndio huyu sasa amehukumiwa na tena hata amebebeshwa msalaba na madharau na kenjeli, na yupo hapa sasa. Hii aibu pia ni yake. So unafaa kujiuliza kama Mkristo, mama kanisa anataka kunifundisha nini anaponiambia nitafakari kuhusu Yesu kukutana na mamaye? Kwa sababu sio tukio tu. Niliwaambia katika maandiko matakatifu na mambo tunafundishwa na kanisa, hamna sadfa, hamna coincidence. Everything is a lesson. A lesson. It's so ordained that it's supposed to teach us something. Imeteuliwa hivyo kwamba inatakiwa itufundishe kitu fulani, unaona? Kwa hivyo unapofika katika hicho kuna naomba nataka tukwamilie hapo kwa kituo cha nne. Unafaa kujiuliza wewe mwenyewe venye nimesema, kama wewe ni Mama Maria, ungehisi aje? Ni mawazo gani ambayo angekujia? Na wewe kama ungekuwa mmoja wa wale ambao wanamtesa Yesu, ama hamtesi lakini wapo tu pale, they are indifferent, hawajali, wako tu. Haya, ni kumbe ni yeye, haya. Kumbe anateswa, haya, Alafu unamuona mamaye. Je, ungekuwa na huruma na huyu mama ambaye anashirikishwa mateso ya mwanawe ili hali yeye ni mmoja wenu tu hapo tu mtaani, kwa sababu namjua? Ungechukua nafasi ipi? Sasa mambo kama unafaa kuchukua hii Friday ama isiyo necessary Friday, ule wakati unasali juu ya msalaba leo, ukitafakari haya, wakati mwingine tafakari mengine. Sasa hii ni jinsi moja ya kusikiza, uone Mungu anataka kukuambia nini, Mungu anataka kunena na wewe nini, haswa katika hicho kituo ama kituo kile kingine. Manake labda tu nichukue mfano mwingine, tunapoenda labda kituo cha sita, Veronica anapanguza uso wa Yesu, sio? Sasa unajua yeye hakuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa anajulikana. Lakini mambo moyoni inamaanisha kwamba alikuwa ni mfuasi wa Yesu kiasi, kwa sababu ukakamavu wake hivi kwamba anaenda kumpanguza uso, amemhurumia, haoni kwenye anaenda. Sasa unafaa kujiuliza, je, mimi nilikuwa na nafasi ya kuwa kama Veronica? Kwa sababu Yesu mpaka sasa anatamani kunena na mimi, anatamani kunena na wengine, hata amenijifunua kwangu mimi, angetaka nimhubiri kwa maisha yangu kwa maneno. Je, labda nimefunika macho yangu siwaoni wengine?
No.
Nimekuwaje mwepesi wa kupangusa uso wa Yesu ndio uonekane? Hapa kuna mambo mawili.
No.
Mwanzo, Yesu mwenyewe aone kwenye anaelekea, kwa sababu tuambia kwamba anayo jasho na anayo damu. Si alikuwa amewekwa taji la miiba kwa kichwa? Kwa hivyo basi haikosi damu ilikuwa inamtiririka, sio? Kwa hivyo amefunikwa na ile damu na ile machozi, sio? Kwa hivyo haoni kwenye anaenda. Lakini vile vile ule uso wake una maridadi wake ambao watakiwa uvutie. Maana yake hata ingawa amechukua umbo letu kama wanadamu, bado ni Mungu. Kwa hivyo ule uso wake pia watakiwa uonekane na wengine. It's twofold, for him and for the spectators. Mara ngapi mimi nimekuwa mwepesi wa kupanguza ndio uso wa Yesu uonekane na wengine? Mara ngapi nimekuwa mwenyewe, kwa sababu katika kuhubiri Injili basi nachukua nafasi ya Yesu, na wengine wanapohubiri Injili na kanisa linapohubiri Injili, sasa ni Yesu mwenye anaihubiri. Ni mara ngapi nimepanguza uso wa Yesu kwa kusimama imara na kanisa lilivyo, ama kulilinda kanisa? Ama wakati mwingine hata mimi ndio wa kwanza, hata nachoma choma zaidi, ndio damu itiririke zaidi, ndio uso umbo nzuri la kanisa lisionekane. Unaona? So sasa kule ndiye jinsi ya moja ya kusikiliza. Unaposema neno la Mungu unalisoma sawa, na usianze kutafsiri tu wewe mwenyewe venye unataka kutafsiri.
Keti tutulie vizuri, jiulize, Mungu anataka kunena na mimi na nini? Unataka kunena nini na mimi? Sasa ile jinsi nyingine ya kusali. Tulisema siku moja tutakuja kufundisha hiyo kusali na Biblia ama kusali na maandiko. Na Lectio Divina tutakuja kufundisha. Hata kama sio nitafundisha, naamini mtu mwingine ataweza kufundisha, padri mwingine ataweza kufundisha, hata ama sister ama hata mtu mwingine. Sana naona sababu ni muhimu sana. Haya mambo yote nayasema kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa tukisema kwamba wakati huu wa Kwaresma kunayo the trial items, nasema prayers, fasting, almsgiving. Huwa ni wimbo. Lakini kutekeleza, tutatekeleza. So labda tutanufaika vizuri sana tukiulizana katika historia hizi siku 40 kama makanisa alizitoa wapi? Manake it's not just about Jesus himself in the wilderness. Sio ambaye Kristo peke yake mwenyewe kule wilderness. Inakaa 40, iwe siku iwe miaka, ina maana ya kipekee sana katika Biblia na katika maandiko na katika historia yao, tuseme vile. Sababu hata kabla ya Yesu, labda tuanzie pale mwanzo kabisa katika kitabu cha kwanza ni Bereshit bara, in the beginning, Mwanzo, si ndio?
Mwanzo. Mwanzo.
The Genesis, si ndio?
Genesis.
Yeah. So where do you find 40 days?
Pale kwa Gharika. Noah.
Gharika, hakika.
Naam.
Hakika. Na unajua ni mara mbili, eh?
Naam.
Yeah. It rained for 40 days, day and night.
40 days. Day and night.
Sijui, I don't know why, sijui kwa nini maandiko huwa inasisitiza hivi, inasema day and night. Sababu gani isisitiza hivi? Na kwa sababu is a full cycle. The day. Useme tu ni siku. Si mchana tu wakati kuna mwangaza.
Naam.
Unajua sasa sana sana tunahesabu siku wakati kuna mwanga kwa sababu tunaweza kutenda mambo. Usiku tunasahau pia ni part of that day. Kwa hivyo mwandishi ama maandiko, katika maandiko tunatakiwa tuelewe vizuri sana. It is the entire cycle, the full 24 hours. That's what we are calling a day. So, angetaka tuone uzito ama ule urefu wa ule muda ambao huu mvua inaendelea.
Naam.
Kwa sababu nataka utazame ama utafakari. Kama hapa kukinyesha mvua nzuri masaa mawili, mambo maisha inasimama. Utakuwa na mchanganyiko all over. So can imagine kukinyesha kuanzia saa hii. Sasa ni saa 3:30. Kuanzia saa 3:30 mpaka kesho saa 3:30.
Mafuriko kila mahali itakuja maji.
Kila mahali.
Naam.
Hatujielewi venyewe. Sasa imagine for 40 days. So katika kitabu kama katika historia ya Noa, tunaambiwa kwamba basi kumbuka hivi hata ingawa si territory yangu, hii ni area ya Father Kamiri, Biblia, the Old Testament, you know. Sa kumbuka hivi, kabla ya ulimwengu kuumbwa, mambo pale ilikuwaje? Maji ilikuwa kila mahali. Lakini Mungu ndio akatenganisha ardhi na maji.
Naam.
Hivyo sasa tena huyu Mungu amerudisha maji kila mahali tena.
Naam.
Inamaanisha nini? Ni kana kwamba anataka kuumba upya sasa ulimwengu. Kwa sababu ule ulimwengu alioumba kwa upendo ndio huu umepotea. Unaona? Karibu mponyoke. Lakini sasa yeye akaunda tena kwa kurudisha yale maji, na hatimaye tuambiwa vipi? Baada ya siku 40 Noa ndiye huyo amemtuma nani? Alituma nani? Alituma mnyama gani? Alituma ndege gani?
Njiwa ama gani? Yeye alituma wa kwanza.
Hiyo alikuwa mwisho. Msikilizaji, ni nani aliyetumwa wa kwanza? Maanake mwenye alitumwa wa kwanza hata kuleta taarifa.
Hakurudi.
Kuna yule mwenye alienda saa kwa sababu bado maji ilikuwa nyingi sana, akarudi kwa sababu hakupata mahali pa kutua. Lakini kuna mwingine alipotumwa yakaenda akienda, tutumie Kiswahili ya mtaa, ndio? Alienda akiendaga, Alienda akaenda tu kabisa, sio? Lakini sasa jiwa mwenyewe ndio yule alienda, basi akakuchuna, aha, na mambo kama tofauti ile ya historia tusomi leo, hiyo ni wakati wa whatever. But hatimaye baada ya ninio kutua pale kwa mlima another 40 days, isn't it? Ndio maji tena ikatulia. So it takes 40 days that the world is like recreated. It takes another 40, you know, like stopped, or may I say returned to the
Original state.
original state almost, of course, figuratively. Wapendwa wa Mungu, tuelewe vizuri sana figuratively, kimafundisho ama kuelezea tu kwa kuelezea, sawa sawa. Alafu baadaye after 40 days tena imepewa ile hadhi yake. Na mwanzo kabisa inaanzia vipi? Aliweka firmament, you know, earth, you know, like hard ground, or may I say earth, ngumu, sijui itaweka aje. I don't remember the exact word that I used, Lakini sasa akatenganisha kukavu, nchi kavu na maji.
Na maji.
So hata ile pia unakumbuka tukielezwa katika ile historia ya Noa pili, tuambiwa kwamba ile safina yake ilitoa wapi? Kwa mlima. Kwa hivyo bado unapata maji hainatoka kila mahali.
Naam.
Bado kuna ardhi kavu na kuna maji.
Bado ikachukua tena muda kitambo ile maji irecede, ilirudi ile hali yake ya nomo, kwamba sasa kwenye watu wanafaa kuishi bado kumekauka. So pale tunapata siku za kwanza 40 ambako Mungu ni kana kwamba anaumba ulimwengu mpya kwa sababu ya ule uovu ambao ulikuwepo. Anapeana nafasi nyingine ya kuanzia. Ni ile 40, unaona?
Naam.
Sawa. Sasa after that, that's the book of Exodus, isn't it?
Exodus. Naam.
Tuingie Exodus sasa. Naona wewe unifuate vizuri.
Exodus. Naam. Tulikuwa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Cha mwanzo sasa tumeingia Exodus.
Exodus, Kutoka.
Exodus tunapata 40 wapi?
40, wakati wa Musa na wana wa Israeli waliweza kutembea miaka 40.
Haya, good. Sasa huyu Musa yeye alitoroka akiwa na miaka mingapi? Ama alikuwa nini miaka mingapi? Alikuwa mchungaji kule kwa kichaka huko kwa the Midian for how many years before he came back? For 40 years.
40 years.
And then after 40 years, that when God again anamuita through the burning bush. Kwa hivyo again tunapata 40 years. Eh? Look at this, eh? Moses amejaribu kukomboa Waisraeli kwa kudhania kuwa mtu mmoja inamaanisha much. But anajipata kwamba hawezi. So he has to run away to save his own life. But after 40 days, now he's ready to go save the people he wanted to save. So God uses 40 years to prepare him for that very mission he had attempted by his own power. Hiyo mission yenye alikuwa anajaribu kwa uwezo wake. Unaona? Sasa baada ya miaka 40 Mungu amemtayarisha. Hatimaye sasa ndio anamtuma, sasa ndio akakomboa hawa watu wake, na ndio pale basi wanatoka, wanaenda. Na wanapotoka wanakaa kule miaka mingapi? Tuambiwa they wandered in the wilderness for how many years?
40 years.
40 years. But then when you read the book of that's okay, you'll find that in the book of Exodus, chapter 7, I think. Shepherd, yeah. Then Exodus chapter 34, Moses stays on Mount Sinai for how many days? When he came back with the 10 Commandments?
40 days.
40 days, yes. He was there for 40 days. Then anakuja tena. Na anapokuja, anakuja na sheria. Sio sheria mpya, bali sasa they are ordered. Because baadhi ya sheria venye zilivyo, it ought to be, haikuta au imetajwa, lakini nafaa kuwa ni kitu ambacho chaeleweka.
Naam.
Kwa sababu tuseme, chukue kwa mfano, kama wakati alipoua, aliua kwa sababu gani? Aliua kwa kukasirika, alikuwa ndio aondoe athari fulani, ama alinde mtu mwingine. Kwa hivyo tunajua kwamba katika kule kuua kuta create another disturbance. Na alitoroka alipokuwa anajua anatafutwa. Alijua anatafutwa ndio apewe taji. Otherwise hangetoroka, angeenda mbio aseme mimi niliua. Unaona? Lakini alitoroka kwa sababu alijua lile ambalo nilifanya ni ovu kwa macho ya mwanadamu.
Naam.
Kwa hivyo kwa macho yetu, hata kabla ya Mungu kutoa sheria zake vilivyo, hasa hasa amri hizi 10, tayari kuna mambo ambayo straightforward ni maovu na ni mabaya.
Naam.
Lakini sasa Mungu lazima awepe mpangilio fulani. Na sasa ndio inachukua muda wa siku 40, ndio pale Musa anaporudi tena anakuja na zile amri za Mungu.
10.
Naona venye zilikuwa sasa kwa ule mpangilio. Kwa hivyo tena siku 40 zinakuwa siku za kuandaa mpangilio wa amri za Mungu wa Mungu kujieleza kwa watu wake.
Mpangilio.
Sawa sawa? Sasa tumesema they were there for 40 years wandering in the wilderness.
In the wilderness.
But when you read the book of Numbers, we have Caleb and Joshua and some other people wenye walikuwa wamechaguliwa wakatumwa. Sawa? Waende waka scout, wakaangalie, wakachunguze. Tumeahidiwa kwamba nchi tunayoienda ni nchi ya asali na maziwa. Ndio.
Naam.
Sasa wakaenda. Walichukua muda gapi? Muda gani? Kama walichukua 40 days. Na hao walienda na wakaleta ripoti, hao walichukua muda gani?
Sina ufahamu wa
Walichukua haujafahamu vizuri. Sawa basi nitakuelezea baadaye ukiwa off air.
Naam. Naam.
Nitakuelezea vizuri sana. Ndio sasa kesho
Elezea mpaka msikilizaji pia vile vile aweze kuelewa.
Sasa unaona sasa mwana Maria halisi hajipendi. Kama nitalipata mimi na mwingine alipate. Asante sana mwana Godwin. Iliwachukua siku 40 kwenda mpaka nchi ya Canaan kuisurvey ama kuiscout, sijui neno mwafaka la Kiswahili,
Siku 40. Naam. Ujasusi ama vile.
tuseme tu kuja ujasusi huo. Wakachunguza na hakika wakaona kweli nchi yenyewe ni nchi nzuri, matunda yamo, Kama sasa venye tunasema, unajua sana nasema asali na maziwa ni figuratively kwa sababu tuna kila kitu ambacho tuna ama tuna vinono vya kila namna.
Naam.
Yeah, hata wanasema hata matunda ya kule nini ni kubwa kweli kweli. Ardhi yenyewe bado ingali nzuri. Yenye rutuba. Na wakaja in going and coming back in 40 days. So why did this other take 40 years? Why did the rest of the community take 40 years? Because you escaped my question, now that is your question. Go and find out why they took 40 years and not 40 days like the scouts. Yeah? But umuhimu wetu ama lile ambalo ni la maana kwetu ni figure 40, hii nambari 40. Kwamba walichukua siku 40 wakaenda mpaka kule na wakahakikisha kwamba kile Mungu aliwaahidia kwamba taifa analowapeleka ni taifa nzuri ama tuseme ni taifa nzuri lenye asali na maziwa na anataka likuwe lao. Hakika walichukua 40 days to verify kuhakikisha kwamba aliloahidia ni kweli. Lakini kidogo walichukua 40 years wao wenyewe kufika kule. Walizunguka wakazunguka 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 na mambo kama hayo mpaka wakapitia nchi ya watu wanaitwa Moabite. Unajua Moabite ni uzao wa nani? Atachukua muda mfupi kidogo, wapendwa wasikilizaji, alafu basi tuweze kuendelea baadaye, tuweze kufikiria tukiona basi umuhimu wa 40 katika liturujia yetu na kwa njia kipekee sana kwa nini mama kanisa amelichukua ndio liwe ama tuashirikishwa hizi siku 40 mama kanisa tunapojiandaa kusherehekea kifo na hatimaye ufufuko wa Kristo Bwana wetu. Muda mfupi wa mapumziko, alafu turejelee. Tunaongea kuhusu wakati huu wa Kwaresma.
Naam, kuna lile swali ambalo ulikuwa umeuliza.
Aha. Ni gani ilikuja mbele ya nyingine? Ni Pentekoste ama ni Quadragesima?
Naam.
Asante sana. Twaomba na tutarajia ama tuangojea tuweze kujibiwa hilo swali kwa msikilizaji. Basi unaweza tuandikia ujumbe mfupi, alafu unaweza vile vile tuandikia kwa WhatsApp page yetu, na vile vile unaweza tupigia simu hewani na uweze kutuelezea ni ipi iliyokuja mwanzo, ni Pentekoste ama ni Quadragesima.
Naam, kumbuka nambari za mawasiliano, nambari ya rafa ni 23405, mtandao wa WhatsApp 0740 566552, ama ukipenda utupigie simu kupitia 011 000 2009.
Asante.
Bila kusahau kwamba upande wa Facebook page tupo live, tuachie ujumbe kwenye comment section.
Tena mpenzi msikilizaji, ikiwa zimesalia dakika 13 hivi tuweze kukamilisha kipindi cha Katekism asubuhi. Studioni tunaye Padre Mkurugenzi, Padre George, ambaye anatuchambulia kwa undani zaidi tuweze kuelewa maana ya siku ama neno 40 ama nambari 40 katika Biblia, na je, ni kwa nini tunahitajika tuweze kufunga, kusali na vile vile kuwasaidia wenzetu ambao ni mahitaji kwa hizi siku 40 inamaanisha nini? Katika Ukristo wetu. Unayo nafasi vile vile kushiriki katika swali ambalo tumeulizwa. Je, ni lipi ambalo lilikuja mwanzoni? Je, ni Pentekoste ama ni Kwaresma? Moja kwa moja tumkaribishe Padre George kwenye awamu ya pili. Karibu tena.
Asante sana. Asante sana Mwana Godwin.
Naam.
Unajua ni vizuri. Sijui kama umeanza kutuma ujumbe, ningetaka kuona kama unafuatilia. Unajua saa zingine nauliza swali alafu mwingine anasema mwingine atajibu.
Naam. Naam.
Naye anasema utajibu. Sasa unapata kuna mwenye amejibu. Basi mpendwa msikilizaji, usingoje mwingine ajibu. Hilo swali ni lako binafsi, basi pata fursa uweze kulijibu.
Binafsi.
Maana ni katika kule tulisema ni katika kule kuwasiliana, tunaimarishana.
Naam.
Unaona? Sawa basi. Tumekuwa tukiongea kuhusu 40 na tukasema kwamba inayo historia yake. Na sana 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 umuhimu wake mkubwa ikiwa ni kwa sababu ya kuwa na fursa ya kujiandaa kwa sababu ya tukio fulani kuu ambalo linaja. Naona? Lakini wakati mwingine sasa kama hiyo 40 days 40 years ilichukuliwa, they had to take 40 years, they had to take 40. Why not 38? Why not 70? Why not just why 40?
No, 40.
Why 40? Yet ukisoma vizuri, kwa sababu ni vizuri tu nitie hamu ndani ya watu wa Mungu niweze kusoma kitabu cha hesabu. Na kwamba kidogo ilikuwa na ishara ya adhabu.
Adhabu, punishment.
Yes. Kwa sababu ilioana na zile 40 days. The result ya 40 days venye ilichukuliwa sasa ikataniwa into 40 years.
Yes.
Yeah. Sasa mpaka wakati mwingine kuna mahali kwa nataka kupitia kwa watu wa Mungu. Ukiangalia venye map yenyewe walizunguka, kuna wale watu wanaitwa the Moabites. Najua Moabites ni uzao wa nani? Swali yangu liko hapo sasa kabla tuende. Natuambie ni uzao wa nani? Sasa unakumbuka ile story ya Sodom and Gomorrah?
Gomorrah.
What happened? Unakumbuka hiyo story?
Naam.
Nini ilitendeka huko? Sodom na Gomorrah.
Kuna malaika ambao walitumwa.
Walitu.
Maanake Mungu alikuwa anataka kuangamiza ile nchi.
Amoka sauti.
Lakini
Hebu kwa sauti.
alafu tunaye huyo ni Lot na familia yake, wao ndio waliweza kuokolewa. Lakini kuna mke wake aliweza kuangalia nyuma akageuza kwa a pillar of salt.
A pillar of salt.
Naam.
Sasa Lot aliendeleza aje uzao wake? Lot aliendeleaje? Kwa sababu sasa akona wasichana wawili. Bibi yake ndio huyo hayuko, hana mtoto wa kivulana. Sasa ametoka kwenye alikuwa, sasa yuko mahali kwingine. Aliendelezaje watoto uzao wake? Aliendeleza vipi? Sema tu kweli Bwana Godwin, kwa sababu najua unajua. Sijui kwa nini unaona aibu. Tuambie kwamba hawa wasichana wawili walimnywesha baba yao pombe. Tuambiwe yana maandiko pale, ile story pale venye inaenda. Na kwamba wakakuwa na incest na yeye. Na wote wawili kila mmoja akapata nini? Mimba. Basi sasa ndio wa asili ya uzazi wa the Moabites. Sasa unajua sijui kama ni matusi ama ni ukweli. Unaona? Sasa hawa watu walikataza Waisraeli wapitie huko kwao. Walipitia the new now these people waliwakataza. Hawezi pita kwetu. So ilibidi wazunguke mahali kwingine. Sasa sijui kama bado ni Mungu alikuwa anawatumia ndio ile siku miaka 40 ifike ama ilikuwaje. So wakati Father Kameri anapokuja tutakapokuwa na jadili hiyo story tutaweza kumuuliza.
Kwa leo. Sio kama ya leo.
Tunaweza kumuuliza hilo swali. Najua kwa sasa lakini kwa sasa kwa Exodus, kwa hivyo hatuwezi mrudisha nyuma.
Saa 2 usiku.
Katika kitabu cha Kutoka ambacho ni cha muhimu sana katika wakati huu wa Kwaresma. But la muhimu ni kwamba 40 ina maana ya kipekee sana na uzito ambao inatolewa katika maandiko matakatifu, lakini haswa kwa sababu ya maandalizi. Maandalizi ya jambo kuu na la kipekee ambalo tunaweza kushirikishwa. Na basi tukasema baada ya miaka 40 wakizunguka kule jangwani, hatimaye Mungu aliwaruhusu kuingia katika lile taifa la uteule na wakaanza kujinyakulia likawa lao. Aha. Basi baadaye wakati wa mfalme nani? Kunaye huyu mke ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Alikuwa mke wa mfalme yupi? Watu wa Mungu, alikuwa mfalme wa mke yupi? Radha kuniradhi, alikuwa mke wa mfalme yupi? Jezebel.
Ni nani aliyekuwa nabii mwenye usemi wakati huo? Maanake tunaye nabii ambaye alikuwa mwenye usemi sana, ni Elijah. Sasa Elijah amekaa kule in the desert, in the wilderness for 40 days. Sio? Na ndugu yetu baadaye ndio sasa tunaambiwa akala, akanywa, akapata nguvu, and 40 days akatembea mpaka mlima wapi? Horeb. Yeah. Unajua sasa wakati mwingine huu mlima Horeb, wakati mwingine inatumika Horeb, wakati mwingine inatumika sijui jina gani. So by the way, kuna radio yetu tunaita Radio Horeb.
Radio Maria Horeb.
Ile ya Germany. I think that's the reason. So nani Elijah was out there for 40 days. Vile vile alikuwa anajiandaa ndio kupigana na sadaka potovu ambazo zilikuwa zatolewa na miungu wa huyu mke wa ama zaongozwa na huyu mke wa Ahab. Sasa nimejibu tena. Hiyo Jezebel ambaye sasa alikuwa na zile gods walikuwa miungu alikuwa anaita Baal. Unaona? Sasa ilichukua pia 40 days kujiprepare kimwili na kimawazo, ndio lile ambalo Mungu amemtwika jukumu la unabii la kusoma na ukweli na kufundisha watu kuhusu sadaka iliyo timilifu na ambayo Mungu ataipokea. Ilichukua again 40 days. Alafu Yona, kwa sababu nataka tuharakishe kwa sababu muda unayoyoma. Yona alichukua siku, aliwaambia watu wa Nineve chukua siku ngapi ndio muda taifa lao limalizwe?
40.
40. Lakini haikumaliza hizo siku 40. Kwa hivyo in other words, kwa maneno mengine mpendwa msikilizaji, tusema kwamba siku 40 ama 40 sio iwe siku tu, inaweza kuwa masaa 40, inaweza kuwa siku 40, inaweza kuwa kwa miaka 40. Ina maana kipekee katika maandiko matakatifu. Na hii maana twaipata kwa sababu ina asilia ya maandalizi, preparations. Kwa hivyo hata kwetu wakati huu wa Kwaresma, siku hizi 40 tumetengewa na makanisa ndio kuziandaa, kwa sababu kunalo fumbo kuu ambalo tunatayarishwa kulishiriki. Na fumbo lenyewe ni kifo na hatimaye ufufuko wa Kristo. Maana ule ndio mwanzo wa Ukristo, ule ndio mwanzo wa kanisa, hasa ufufuko wa nani? Wa Kristo. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tutilie maanani sana haya maandalizi ambayo twasema na nilipokuwa naanzia itawezekana kwa sala, na ile sala tulisema lazima ikuwe tuwe na namuongelesha Mungu naye ananiongelesha hivyo, namsikiliza. Utakuwa na ule wakati wa kufunga. Kule kufunga basi ndio ule, kama kwa mfano tumesikia sana sana huwa ni kuna mambo ya kuwa kule wapi kule jangwani.
Jangwani.
Aha. Sasa vile tunashiriki katika kule kujinyima, ile nafasi ile hali tunaima nafsi yetu ile the joy ama zile furaha zake, kila kitu ikitaka inapewa. Tunapoinyima ni kana kwamba tunaingia katika jangwa kwa njia moja au nyingine. Unaona, katika saa ile jangwa basi tunajifundisha kumtegemea Mungu ama kujazwa na yeye. Kwa hivyo kuna nafasi fulani ambayo inaachwa katika maisha yetu kama wanadamu ambayo itaweza tu kujazika kwa sala. Unaona, sala ambako basi Mungu atanena nasi na hatimaye tunaambia Mungu, hakika tumepokea na twajua ulitukarimia. Na ishara yetu ya kwamba ulitukarimia ni kwamba na sisi tutakuwa wakarimu. So when you give alms, unapotoa msaada wako kwa mhitaji, unaambia Mungu, aha, ulichonijalia nilikipokea. Ulinipa sio kwamba nilistahili. Hata mimi nitampa mwingine hata kama hastahili. So unakamilisha kule kupokea. Kupokea is another way of saying thank you also. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba haya mambo yanatendeka. Basi wapendwa wa Mungu, kwa msaada wa Mungu Mwenyezi, hiyo kesho bado tutaendelea kuulizana kuhusu ni mambo gani ambayo yanatendeka wakati huu wa Kwaresma. Maanake huu msimu wajua sio tu hayo tu, sio tu hivi hivi, ni msimu ambao una uzito wake. Kina cha mambo ya kiliturujia yaliyoko pale ni ya maana sana. Juzi niliguzia baadhi ya yale mambo ambayo yanatakiwa kufanyika hasa katika sakramenti, lakini baadaye nitaguzia ama kesho hiyo majaliwa Mungu mwenyewe nitaweza kuguzia ni mambo mengine yapi ambayo inaoana na wakati huu wa Kwaresma. Leo tumeelezea asilia ya 40 na umuhimu wake, na tukasema basi asilia yake ni kwamba inasisitiza umuhimu wa maandalizi, ndio tutakachokipokea tukipokea kwa njia ambayo ni njema na njia ambayo tutaweza kukipa maana mwenye kutujalia aliyokusudia. Sawa sawa, eh? Asante sana Bwana Godwin.
Labda tunapomalizia tusome tu baadhi ya jumbe kwa haraka sana.
Hakika hakika.
Pengine nitakupea fursa siku ya leo.
Sawa sawa, nipo.
Naam. Tunaye ndugu dada yetu hapa Esther Wamala.
Esther Mala.
Naam.
Esther Niko ndani kabisa Karibu Padre George.
Asante sana Esther.
Esther, aha. Mimi nina swali kwa kipadre. Mtu kasema kipindi cha Kwaresma ikifika the fourth Sunday huwa kuna break. Sasa nataka kujua hii break huwa ya nini? Fourth Sunday amesema kuna break. Hiyo nayo Lozera, sijakuelewa vizuri lakini sioni kama kuna break mimi katika liturujia.
Rosella wa Uma.
Lakini fourth Sunday
Nasema kuna uniqueness.
on the fourth Dominica The Sunday itself, the fourth Sunday, which we call the Whit Sunday, ambao mpaka unapata mpaka vazi la padre linabadilika, sio purple, ni pink.
Naam. Naam. Pink.
Hata imeruhusiwa tunaweza kuwa na maua kidogo kidogo pale kwa kanisa. Unaona hata instruments zinaweza chezwa, kwa sababu hakika we are getting closer, tunakaribia hakika kufikia kushiriki lile fumbo la Pasaka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni Dominika yenyewe, sio ati kuna break, ni hiyo tu Sunday peke yake tumeruhusiwa kufurahia kwa njia ya kipekee sana, kwa sababu hakika hii tumekuwa tukingojea, tumekuwa tukijitayarisha, na hakika lenye tumekuwa tukingojea karibu lifike.
Hiyo Dominika. Nipige.
So ni excitement ya kwamba hakika tumengojea na sasa tuko karibu kufika kwenye tunangojea.
Ile Gaudete Sunday
Gaudete is for Advent, Advent, yeah, for joy, So tutaguzia hiyo.
Advent, naam. For joy.
Asante, asante Losaria.
Naam. Asante sana Rosella Wauma. Naam.
Ave Maria Power, great teaching about listening to God while praying is one amazing chapter in one's life. It's very, very important. Asante sana. Unani yetu mwenzetu?
Anaitwa Magi.
Magie. Asante sana Magie. Next time unajitambulisha vizuri. Asante, asante.
Magi akiwa Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Sawa basi, tukia kila laheri.
Naam.
Nani huyo anasema Shiko Dere.
Shikondere.
Asante, nimepokea salamu zako.
Naam.
Agnes Njogwe from Mwimuto, St. Joseph Kingero Parish. Lent comes before Pentecost. Haya, sawa basi tajibu. Amesema Lent comes before Pentecost, which came first?
Aha.
Okay, sawa. I can see she's a shrewd.
Okay.
Yani mjanja.
Naam.
Lakini tutaweza kufuatilia. Thank and God bless you. Long live Radio Maria Nairobi. Asante sana mpendwa wetu. Nani mwenzetu?
Aha. Huyu anatufuatilia akiwa maeneo gani? Abroad kidogo.
Aha. Ndio hivyo.
Gashingiri.
Kashingiri.
Aha. Sijui uko maeneo gani?
Aha. Sawa basi.
Tuelezee kidogo.
Plus one wapi sasa?
Aha. Anaitwa siwezi jua ni wapi huko.
Peter K Mwaura, Kate Wagwan, eh?
Lakini atuandikie.
Oh, huyu ni Father Nanio. Father Mwaura. Wakati tumekuwa na tafakari yake wakati parokia yake ya nyumbani ni St. Patrick's, eh? Yes, Kinuthia Mwaura, eh?
Naam.
I think he's in
How Father PK Mwaura.
I think he's in Karago there about.
Aha.
Father Padre, asante sana kwa kutufuatilia. Twashukuru na kila la heri kwa majukumu unayotekeleza huko katika nchi za ugenini huko.
Naam.
Na mwenzetu huyu Genesis 19, Lot and his daughters.
Huyu ni Joseph Dairo akiwa Saudi Arabia.
Naona Joseph amekuhurumia, ameona hili limekupa changamoto, amekuelezea ni wapi utalisoma.
Aha.
Asante sana.
Sana sana Joseph from Saudi Arabia.
Saudi,
Aha. Upande mwingine.
Yes, tuanzie pale chini, tuanzie hapo.
Aha. Kulikuwa na nani hapa?
Nani huyo mwenzetu huyo? Mama Uni tuned in. I wish you all married a good day.
Aha.
Margaret Cairo pia ako tuned in.
Naam.
Bado tuned in. Karibu Father George, tunamgoja. Aha, sawa sawa. Jeff Njeri Zani sawa basi. Hello Radio Maria, Christine Voice, ni hapo Pole Mundo.
Pole Mudo.
Asante sana Paul, Asante sana. Aya, tumsifu Yesu Kristo vizuri sana nikiwa hapa Nyadhuna. Salimia Father George, ni John. Afu Ruko ya John, asante sana Mr.
Ruko.
John.
Aha.
Hao ni Wakristo wetu hao. Tunafanya kazi nao kwa muda mrefu, kwa hivyo they live embedded in my life forever.
Naam.
Mean a lot to me. Haya, kama Wakristo wengine, lakini hao kidogo tulikuwa na nafasi ya kuingiana moja kwa moja.
Aha.
Kwa hivyo naona hata wale Wakristo wanafuatana hapa kwa Radio Maria vile vile tutaingiana hivyo hivyo.
Naam.
Angela Makao, Kwaresma huja kwanza.
Naam.
Asante. Aha, Angela, aha, tumsifu Yesu Kristo. Jibu ni Kwaresma. Edith Freda Dora. Aha, asante Edith. Thanks from aha. Be blessed. Kwaresma ndio inakuja kabla. Please nichezee kupata uzima.
Lo ajabu kupata uzima.
Assumpta Njoroge. Asante Assumpta. Hiyo sasa tuta hand over kwa the MC.
Aha.
I hope atakuwa na time.
Naam.
Nani huyo mwenzetu?
Aha. Anasema na Wanisi na baba paroka hewani, tumsifu Yesu Kristo.
Aha.
Pentekoste ilikuja baada ya Kwaresma. Siku njema kana Maria na watu wote. Monica Albert Masaini. Aha. Shukrani sana 981 mwisho na 364 mwisho. Asanteni sana na 79 mwisho.
Aha. Aha.
Sister Paulina akiwa Kamiridu, shukrani sana.
Asante Sister Pauline.
Labda kwa sababu ya muda sijui kama tutawatambua hawa.
Aha. Ni kutambua tu hawa ambao sasa tutaweza kufuata zote, lakini kutambua tu ambao wamekuwa wanakifuatana na sisi.
Aha. Manake naona zimegonga saa 4.
Hamna hamnasi.
Ili the MC Lazarus.
Basi wapendwa wa Mungu, manake watatusikiliza, wanatufuatilia.
Naam. Naam.
Tumetambua uwepo wenu na tuwafurahia kwamba mnashirikiana na sisi.
Naam.
Kwa hivyo hata kama tujataja tumetaja kwa majina, eleweni kwamba tuwafurahia na tuwadhamini ukarimu wenu wa muda, wa sala na mali yenu.
Naam.
Basi msisahau ile paybill yetu 320015. Mungu azidi kutuneemesha na kutumia kumhubiri yeye na hasa upendo wake kutangaza. Kwa hivyo kwa kukamilisha tu ni kwamba Pentecost ilikuweko hata kabla ya ufufuko, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanasherehekea, lakini ikapata hadhi mpya wakati wa Wakristo.
Naam.
Lakini sasa kwa sababu tumesema mwanzo ilikuwa sasa ule ujio wa Roho Mtakatifu, ndio hatimaye hawa watu sasa wajue jinsi ya kujiandaa kusherehekea tena. Kwa hivyo lile ambalo lilikuweko kwanza ni Pentecost.
Pentecost.
Sasa lingine limekuwa ni fundisho la kanisa baadaye. Aha, ndio tuweze sasa kujiandaa, kwa sababu Pentecost asili yake itakuwa ni ufufuko, baada ya ufufuko 50th day.
Naam.
Okay? So while we say in celebration, kwa sababu sasa tunaona kama Lent inakuja before, but in actual sense Pentecost was before. Kwa sababu wenye walijua na Roho Mtakatifu ndio walijua maana ya kujitayarisha, ndio wakumbuke lile ambalo liwaletea ule Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tayari washachukuliwa na Roho Mtakatifu, wameelewa mambo ya kimungu, wamejua jinsi ya kushirikiana na Kristo, na basi tunapata hivyo. Basi Pentecost ndio ilikuja katika mpangilio wa matukio ya kanisa, ama ile sherehe ama huu msimu wa Pentecost, wa Kwaresma ndio unakuja before.
Before Lent.
Yani Pentecost ndio unakuja before huu wakati katika mfuatilio huo. Lakini kwa sasa tunasherehekea Lent kwanza ndio tujiandae, hatimaye Pentecost ikuwe na maana.
Na maana.
But in order of arrangement, ama tuseme mpangilio sasa, ni lipi ambalo lilikuwa la kwanza? Ilikuwa Pentecost, because only with the Spirit were we to give to have seasons of the liturgy.
Liturgy.
Yes. Kwa hivyo ni vizuri sana wenye wamechangia, hakika they are right, kwa sababu anasema unaona mtu anasema Kwaresma inakuja kwa sababu kama mwaka huu si tuko Kwaresma, si Pentecost itakuja baadaye.
Liturgia, naam.
Kwa hivyo yuko sawa, lakini sasa kihistoria sasa kihistoria ya kanisa basi ndio nikaelezea venye nimeelezea. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, twawapenda. Mama Maria anatupenda sote. Basi tuzidi kuendeleza na kuendelea na yeye, kama vile Mtakatifu Yohane Paulo anasema, she is the guiding star of evangelization. We've had a section of new evangelization, si ndio? Si ndio hivyo? So she is the guiding star of evangelization. Iwapo tunataka kuhubiri Injili na Injili ni Kristo, basi tuweze kuacha Mama Maria kando. Azidi kutuombea ndio tuweze kufanikisha kazi hii ya mwanawe, kanisa lake takatifu. Kwa sababu basi naomba niwage kwa baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Basi wapendwa wa Mungu, tuweze kupatana baadaye mida ya saa 11:30 tutakapoweza kushirikiana katika misa takatifu ambayo ni ya taifa letu lote kwa pamoja, ambapo tutaweza kuungana redio zote nne zetu, Radio Maria hapa Kenya, yani Radio Maria Nairobi, Radio Maria Murang'a, Radio Maria Kisumu na Radio Maria Nyeri. Basi karibuni nyote tuweze kutafakari wema wa Mungu na kwa njia kipekee sana kukumbushana kuhusu umuhimu wa maandalizi ndiyo Pasaka iwe na maana timilifu. Mungu awalinde, awabariki na kitujalia basi tuweze kushirikiana pamoja wakati huo. Asante.
Kuhitaji tukapate